Tukiangazia taarifa nyingine kwenye magatuzi ni kwa mkuu wa idara ya elimu wa kaunti ya Makueni Elizabeth Muli amekariri kujitolea kwa kaunti hiyo kuendeleza elimu katika eneo hilo kupitia mikakati mitatu muhimu ambayo ni pamoja na ukuzaji vipaji, uimarishaji wa miundombinu na ukuzaji wa rasilimali watu. Muli aliangazia ari ya kaunti hiyo katika kukuza ubunifu na ubora katika elimu. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wetu wa magatuzi.
Akizungumza katika tamasha ya uigizaji na muziki katika kaunti ya Makueni, mkuu wa idara ya elimu wa kaunti hiyo Elizabeth Muli alisisitiza umuhimu wa kukuza vipaji kuanzia umri mdogo, akitaja umuhimu wake katika kuendeleza mfumo wa elimu.
And the government is very keen on ensuring that we build early childhood development education, focusing on three pillars. So with those three pillars, we are ensuring that the devolved function of education, which is ECDE and vocational training institutes, we are working on them and ensuring that we bring up our children for the future.
Kwingineko, serikali imehimizwa kuanzisha hifadhi data kwa ajili ya watu walio na matatizo ya mpasuko wa mdomo ili kutoa nafasi mapema ya kuwafanyia upasuaji.
Our government to create a database so that we know exactly where these children are, and this can happen from hospitals, registering these children so they can then be traced and they can be helped.
Wakati huo huo, Wakenya wanapoadhimisha mwezi wa matatizo ya akili, wito umeongezeka kwa serikali kutekeleza sera zinazolenga kushughulikia changamoto za kimfumo na mienendo inayoibuka ya afya ya akili.
Rehabilitations are a part of the solution, but they are not the ultimate solution because we even need to do something about prevention before people become candidates for rehabilitation.
Na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia, Catherine Omanyo, ameelezea wasiwasi wake kuhusiana na serikali kuchelewesha kwa miaka 2 kuzindua mpango wa utoaji sodo, akitaja athari zake katika elimu ya mtoto wa kike kuwa kubwa. Hatimaye wanahabari na maafisa wa mawasiliano katika kaunti ya Turkana wamepata mafunzo maalum kuhusu utoaji habari zinazohusiana na maliasili katika azma ya kukuza ufahamu na hatua zaidi miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Turkana.
Hii idara ya media wataanza kuhamasisha community umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kuhifadhi misitu na kutunza misitu.
Pauline Nasimiyu, Darubini.